Mambo yanakwendaje?
Ah, safi kabisa.
Sisi tumefurahi kiukweli kwa sababu ratiba zako ni nyingi sana.
Ya, kweli.
Na asante kwa heshima ambayo umetupa leo, tumekupata UFM lakini pia tumekupata kwenye showcase ya Azam TV.
Yeah.
Tulikuwa na kiu sana ya kupiga story na wewe, at least ukipita kwenye showcase mtazamaji ajue kwamba tuko na Chino Wanaman, na leo kweli tumepata darasa fulani hivi la
Yes.
Yeah.
Yesa kidogo.
Ila bado hujafunga gate, baadaye ufunge gate.
Bado baadaye tutafunga gate, lakini sasa hivi
Sije tukafungua lakini naomba ufunge gate baadaye. Sawa.
Sawa sawa.
Sisi nataka tuanzie Chino Wanaman.
Yeah.
Hii AKA nani alikupatia?
AKA
AKA
Au ilitokana na nini?
ilianza mimi nilikuwa najiita Chino Mwanawane.
Chino Mwanawane.
Chino Mwanawane.
Mwanawane, na Mwanawane nilipendaga nilivyokuwa naenda Mwanza kule, unaona Wasukuma wanavyoongea, si nini Mwanawane, si nini Mwanawane.
Mwanawane mawe.
Unajua kila mkoa unakuwa na lafudhi yao ambao wamezoea.
Sure.
Waluguru wako ile, yeah, unajua zile.
Yeah.
So hiyo Wasukuma wanapenda Mwanawane, yani ndio hapo wanasifia ni wane wewe.
Mm.
So nilipenda ya Mwanawane vile anavyoongea, kwa nikaa napendaga kuiongea mara kwa mara nikiongea kitu, Mwanawane, mwana kwa watu wakawa wamenizoea
Okay. Chino
Mwanawane.
Chino
Mwanawane.
Lakini hapo kabla ya sasa kwenda Mwanza kuizoea hiyo Mwanawane, before ulikuwa uko na jina gani?
Mwanawane. Nikawa najiita tu Chino Kid.
Chino Kid.
Chino Kid tu kawaida.
Okay.
So sasa Marioo alivyosafiri kwenda South Africa alifanya ngoma ya Mama Amina.
Mm.
Sasa akawa anamtajia jina yule Ball Smith yule amtaje.
Mm.
Sasa jinsi ya kuitaja Chino Wanaman, Chino Mwanawane hawezi.
Chino Mwanawane. Mm.
Kwa anahitaja Chino Wanamani.
Mana man. Wana man.
Ushanielewa ndio ile Chino Wanaman, Chino Wanaman.
Mhm.
Chu. Hapo hapo pia kuna mwanangu yule wa Umlando anaitwa Tosi.
Mm.
Yule Umlando Indakabani. Alimba Umlando.
Eh, mm.
Vizukulukulu sesu. Naye hivyo hivyo.
Hawezi kutamka.
Nikamwambia mimi unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Chino Mwanawane. Akaambia Mwanawane Kisauzi ni Wanamani. Kwa naye akawa amependa vivyo kuniita Wanamani.
Kwa kumbe jina la Chino Wanaman linabeba mahadhi mazima ya mapiano. Yaani kwa
Yes.
Yes, yeah.
lugha nyingine wewe ni wa kule tayari. Yaani kama ni uraia miwili unapewa basi wewe ni wa kule na wa huku ndio.
Yeah, kule pia.
Aha, ndio maana basi unafanya vizuri. Kwa kumbe inabidi wengine ili wafanye vizuri pia wajitafutie majina ya Kisauzi.
Inategemea na bahati ya mtu ipo kwa mtu.
Yes.
Unaweza ukatafuta jina kama lilinki na muziki unaofanya ukafeli.
La mzuri eh.
Ukafeli, ya kweli, uko sahihi.
Okay.
Chino, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Kwa upande wa mama na baba mimi ni mtoto wa pili.
Okay.
Lakini kwa baba mtoto wa nne.
Okay.
Okay. Na kuna mtu ambaye anafanya mziki kwenu. Kwanza ni kwa mama, yani like wewe ni wa wapi? Sababu ushaongelea Mwanza lakini chimbuko la Chino Kid ni wapi?
Ni Morogoro.
Morogoro.
Morogoro, yes.
Nimeona kwenye Change Vibe umesema kwamba
Ngoma yake.
Yes, Morogoro Ifakara huko
kumbe
Milimani.
Kilombero.
milimani. Kwa hiyo ni Mluguru.
Mimi sio Mluguru, mimi Mpogolo.
Mpogolo.
Yes.
Morogoro kuna Wapogolo na Waluguru.
Kuna Waluguru na kuna Wandamba.
Wandamba.
Okay.
Kwa hiyo baba ni Mpogolo na mama Mpogolo. Oh.
Mama Mndamba.
Mm. Kwa kumbe ni pure Morogoro.
Mama Mndamba. Wote ni kule Morogoro.
Kule kule, yes.
Okay.
Okay.
Kuna ambaye anafanya yote sanaa kwenu kwa upande wote wa baba na mama, kwa upande wa baba?
Hamna, ila baba tu zamani alikuwa anacheza ngoma, unajua. Mimi mamangu ndo amesoma. Mamangu amesoma kidogo, unajua form 4 ya zamani ile.
Yes.
Ila baba alisha la saba tu, so
Okay.
unajua mambo yao sasa ndo wakakutana, baba akamuoa mama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo baba alikuwa anacheza ngoma,
Kwa tayari ngoma pia ni
Sure.
ndo alikuwa anacheza ngoma sangula wenyewe wanaziita hizo.
Sangula.
Kwa tayari kama ni ngoma tayari hiyo ni sanaa. Kwa hiyo wana makuzi ya Chino toka kwa udogo, yani kwenye swala zima la sanaa la muziki, hizo ngoma, ni muda gani ambapo ulianza wewe kuvutiwa au kufanya?
Tukiwa tangu mdogo, nyimbo tangu za Mr Nice, nimekula sana pipi za mamangi dukani, ikipigwa Mr Nice, wananiita dogo cheza,
Kikulacho ile nini, kukapanda baskeli.
Mm.
nikichomekea hapa, sio mchezo. Lakini sasa mimi mwenyewe ni kwa mpira ndo naonekana zaidi mpira, nilikuwa nacheza mpira sana kipindi hicho.
Sasa ikawaje mpira ukapungua ukabaki kwenye tasnia ya sanaa muziki?
Dance ilikuwa automatically. Mpira pia nilikuwa na kipaji pia cha mpira.
Sure.
So nilikuwa napenda mziki, napenda na mpira zaidi. Lakini sasa mpira zaidi kwa kipindi kile ndo unaocheza kabisa, ushanielewa, ikifika jioni naenda mpirani.
Kucheza mama alikuwa ajui kama anajua kucheza.
Sure.
Ilikuwa labda ndo kwa mangi zile nyimbo za Mr Nice nini kwenye shughuli nacheza, lakini alikuwa hapati taarifa, ila mpirani si lazima saa 10 nitaondoka jioni.
Ndio.
Kwa hiyo ndo alikuwa na taarifa mpira, lakini mimi hadi muziki ndo nilikuwa nacheza.
Kwenye mpira unacheza namba ngapi?
Mimi napiga 7, napiga 10, 11.
7 maji unamwaga?
Na spidi sana.
Kwenye timu ya Bongo Flava sasa mbona uchezi?
Bado sijaanza tu kujiunga, kuna kipindi ni tuko tunafanyaga mazoezi wenyewe. Mbona mara nyingi tunacheza mpira sisi wenyewe, mimi, boss Mario, tunaenda kucheza mpira.
Sawa, lakini yani kwenye timu kama timu au bado hujacheza
Ya Bongo Flava bado sijaenda kule.
Kwa sababu unabidi kuwasaidie wenzako.
Ila Kwa jinsi unavyojiona kuna mtu akukuweka benchi pale?
Hamna.
Au wewe tu huna namba, umekosa namba pale.
Asa hamna, nikienda pale hawezi kunyima namba, mimi naupiga mwingi sana. Yaani wenyewe watashangaa.
Sasa bila sababu siku moja kwa kuna game uende ukaokoe jahazi.
Itabidi.
Au tufanye sisi tufanye game Tufanye game ya Azam Media na Bongo Flava tuwafunge, maana tutaionyesha live sisi wenyewe.
Cheki Mansuri, Sinza Star.
Sawa.
Chino naye awepo ambaye namba 7, namba 10, namba 11 tumuone tutaona.
Sawa tu, nyinyi mtashuhudia ndio mnasema kweli mtoto
Sasa ingine ujue kwenye kudansi tayari sisi hatuna shaka. Yaani huko sisi hatuna shaka. Kwenye mpira hapo naomba Alafu Kwanza kuna tabia naona wasanii wengi wakijaga hapa wanasema nilikuwa nacheza mpira nikaacha.
mpira. Sasa nitawashangaza sana.
Hii kitu nikaacha hii. Wale wote ambao sema nikaacha siku wakusanywe na wao na timu yao baba wao na Bongo Flava wao sasa.
Kwenye mpira unajua mpira kama vile baskeli. Ukijua kuendesha umejua.
Basi Tutaona sasa hiyo siku.
Utashindwa kuendesha umbali mrefu. Sasa Chino sasa sema yeye ni winga.
Ambao wanasema wameacha.
Sasa mimi raha yake hadi pumzi iko vile vile kwa sababu Kwa hiyo niko vile vile bado niko mwepesi vile vile.
Kwa sababu ya dance, yes.
Yaani noma, yani noma, nikwambia noma ni noma kabisa.
Sawa.
Kwa wanaonijua wanajua.
Sawa, Chino. Sasa namna ambavyo ulivyoingia mpaka kutengeneza kundi la dance na namna ambavyo mlivyokutana na bosi wako Mario ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nacheza kwa Rich Mavoko before.
Okay.
Ndo mtu ambaye alinitambulisha kwa watu wengi sana. Watu wengi walinijua mimi kupitia Rich Mavoko kwa sababu nimeanza kucheza kwa Rich Mavoko nikiwa mdogo kabisa. Nimekaa naye kwake miaka 4 nyumbani kwake.
Wow.
Naishi, yani kila kitu ilikuwa ni yeye.
Okay.
So tulikuwa na desturi ya kwenda kwa Aba. Tulipoendaga kwa Aba ndo na Mario nilipokutana naye hapo hapo. Alikuwa anakuja kwa Aba Studio, Aba Process.
Okay. Kwa sasa ikawaje kutoka kwa Rich Mavoko na kwenda kwa
harakati tu, harakati ni nakumbuka pekee Rich Mavoko ndo kwa WCB. Nikaona tu movement zangu nahitaji kuchange kwa sababu unajua ukishafika sehemu ya watu ambao wameshajitengeneza wewe hata ufanye nini hautokuja kuonekana.
Huwezi kuonekana.
Kwa hiyo ili uonekane lazima ujitafute sehemu yako. Kitu chochote ukitaka ukue uonekane lazima ukubali kuanza chini mwenyewe. Ndipo nilipotoka pale na kuanza chini na Mario. Tukiwa tangu tuko chini mpaka tumekuja kupanda.
Okay. Kuna group lolote mlitengeneza au ni wewe ukiwa kiongozi wa dance wa kundi ambao mpo, Mario alikuona akasema tunaanza chini?
Hapana, mimi nilikutana naye kupitia Rich Mavoko na alikuwa anajua mimi ni dansa, dansa mkali, akanapenda ninavyofanya. Na yeye kijana pia, lakini mimi nilikuwa na watu wangu ndo hao unaona kina Posh, Daddy Boy, Papi, walikuwa wengi wale madogo. Mimi nilikuwa nafundisha madogo madansa wengi wengi na mpaka sasa hivi mimi ndo desturi yangu.
Okay.
Napenda tu nikiona mtu ana kipaji, napenda kushare naye, tunafanya pamoja, tunaondoka.
Sure. Kwa wewe ni kipaji, hujafundishwa chuo chochote cha cha muziki, cha
Hapana, hapana,
Na ni nani ambaye labda alikuwa anakuinspire sasa?
kudance?
Ambaye nasema kwamba ulikuwa unapenda kudance ngoma za Mr Nice kwa sasa kwa upande wa madansa?
Kwa kipindi kile nilikuwa nampenda yule jamaa mwenye mableach yule Mr Nice yule. Nipagiliwe mtu, tunamjua yule jamaa na mableach kama Lakini pia nilikuwa nampendaga sana my brother Spanyamwela.
Alikuwa na dansa wake. Yeah.
Ya yule jamaa naye kipaji. Yule alikuwa noma.
Wote unaotaja ni aina ya muziki ambao useme sio Bongo Flava, labda kwa mfano Sawa, yani okay, sasa
Yes, sio Bongo Flava, lakini muziki, wale wanaweza kucheza muziki wote.
ikawaje ukajikita Chino kwenye upande wa Bongo Flava sio wa muziki ya bendi kama kina Twanga Pepeta huko kwetu?
Muziki wote.
Karne nilokuwa mimi sasa hivi kuwa dansa mkubwa, nimekuja kuchipukia kipindi ambacho muziki sasa hivi haipo tena. Unajua vitu vinapokezana. Kipindi kile ilikuwa Sebene sio
Mr. Nice.
Aina fulani hivi, masebene, ma hot funky.
mchezo. Kwanza ilianza Mr Nice. Mr Nice ikaja hayo masebene, si ndio mzee wangu? Na hata ukitoa tangu Mr Nice yenyewe nyuma kulikuwa kuna Msondo Ngoma. Sio mchezo, Lingala sio nayo anasema. Kwani vitu waga vinapeana nafasi.
Na riziki kama riziki tu, yani kama maisha mengine.
Sure.
Yes.
Chino, wewe ni dancer sasa hivi ambao uko kwenye peak kubwa sana na Mwenyezi Mungu amekujalia kipaji chako kingine kimeonekana kwenye kuimba mziki ambao sasa hivi ndo mziki current. Dancers wengi ambao kipindi cha nyuma walikuwa na dance, walikuwa na dance, baada ya hapo wakishapotea wamepotea, wanaacha tu vizazi ambao vinakuja. Sasa kwa karne yako hii wewe, kuna mfano, kuna chuo kama cha sanaa Bagamoyo, umesha kufikiria kwenda kutoa hata darasa tu la kujitolea kwa kizazi cha pale, at least uache alama kubwa kwenye taasisi za kiserikali kama chuo cha sanaa Bagamoyo?
Yeah, ulichokisema kiko sahihi, lakini ukizungumzia masuala ya serikali kuna viongozi ambao tayari wapo kama hapo naambiwa kuna rais wetu Nyamwela. Mimi nachokitaka, mimi nachokifanya, nataka kama ilivyokuwa mimi nilivyojitafuta, na mimi waga napenda na mimi hata kizazi changu nataka nakitafuta mwenyewe yani mimi na vijana sasa, na vijana wengi ambao wako chini yangu, au sio bwana, na utaratibu mwingi ambao na mimi nimekuja nao nimeutengeneza, japokuwa mabrother zetu nao walipambana kufikisha densi sehemu, lakini mimi nataka niendeleze. Naendeleza kwa vipi? Kwamba natakiwa watu wacheze na wafanikiwe kabisa kiuhalisia, kwa sababu dance haina utofauti na mziki na hata storia yake iko sawa sawa kama vitu vingine ambavyo yani dance watu wengi wameacha shule kwa sababu ya kucheza, si ndio? Kama ilivyokuwa mziki, watu wengi waliacha shule kwa sababu ya kuimba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaharibu maisha ya watu, kwa inabidi nipambane kutengeneza mazingira mazuri, ziwe ajira, yes.
Kuimba, sure. Ili viwe ajira sasa.
Hata kama mtu anapoteza anakuwa apotezi kote kote. Amepoteza shule au amepoteza kazi, lakini alichokishikilia kinamsaidia na anaweza kusurvive katika maisha.
Huko amepata. Unakumbuka ngoma yako, dansi yako ya kwanza kufanya na Marioo enzi hizo mnajitafuta, mmeanza rasmi, na ilikuwaje? But tushare.
Ya Manyaku, ilikuwa Manyaku. Kawaida tu Marioo ni mtu ambaye ndio maana nasema ni vitu vinabadilika.
Sure.
Zamani sisi kama sisi, mtu kama mimi labda ningekuwa dancer mdogo kukutana au mimi hapa jinsi level hii nilipo, dancer mdogo kunipata mimi ilikuwa ni problem kubwa sana.
Sure.
Au yeye kufikiria au mimi kufikiria kijana ambaye anakuja ilikuwa ni ngumu.
Umtengeneze,
Kwa hiyo ningekuwa yani zamani ilikuwa mtu unajitafuta, unajipata, unajiangalia wewe mwenyewe kwanza. Ushanielewa sijui? Unaangalia wewe na familia yako na maisha yako, lakini right now imekuwa tofauti. Sisi tunaumiza akili zaidi kwa vijana ambao wanakuja, kwa sababu yani hii sio kwa ajili yetu sisi, tunaangalia na sisi baadaye, kwa sababu sisi wenyewe tusijidanganye, tutakuja kuzaa, au sio bwana? Familia zetu lazima, katika familia yetu lazima kuna watu watapitia huku, Ushanielewa?
Msaada kutoka kwa watu wengine vile.
So sasa tusipoitengeneza hii sasa hivi kipindi sisi tuna time, itakuja kuwatesa hawa vizazi vyetu. Ushanielewa?
Nimekuona kwenye ngoma huko na Msami. Ni kitu ambacho nilikuwa nawaza hivi, kitokea Msami na Chino Wanaman wakafanya ngoma moja, wakacheza pamoja, itakuwaje?
Miaka yote.
Na majibu tukayaona. Ilikuwaje approaching ya Msami kwako?
Yeah, yule ni brother, ni brother long time. Asilimia nyingi unajua kuna vitu vingi vimekuwa havisumbui na vimekuwa havitishii kwa sababu ni mabrother wao, karibia mabrother wote nilikuwa nafahamiana nao before pia. Mimi nilianza kuingia katika industry kama nilivyokuambia, nilikuwa ni dancer wa Rich. Kwa hiyo nilikuwa katika maisha yetu ya kimuziki nilikuwa na tayari nishakutana nao.
Lazima mkutane.
Kwa hiyo respect ilikuwepo tangu muda mrefu na ni watu ambao tayari najua wako wana moyo mzuri tangu kipindi hicho. Wote wakina Moze, kwa sababu Rich pia alikuwa WCB pale na mimi nilikuwa nacheza kipindi hicho bado na Rich niko WCB. So Moze, Makomando, kina Fred Wine, Blaza Msami, wote ni watu ambao Tayari nishaishi nao maisha ya nyuma pia.
wote.
Kwa hiyo kila kitu ni rahisi. Sio kuomba mawazo kama kuna lolote linakuwa linatokea linaloendelea, kila kitu kufanya kazi kwa pamoja, kila kitu ni rahisi kwa mabrother.
Inakuwa ni rahisi tena. Inakuwa ni rahisi. Lakini ambacho nilipenda ni Msami tulikuwa naye kwenye interview akakiri kwamba yeye alisema ana idea ya ngoma ya mapiano, lakini akaona asipinde pinde, asifanye kona kona nyingi, akamcheki King Wa mapiano, yani Wa muziki wake.
muziki wake.
Alisema kabisa kwamba mimi jamani, mimi ni dancer ndio mkubwa, lakini kwenye hii swala la mapiano sitaki kuwa mnafiki. Niende moja kwa moja kwa Chino. Kwa hiyo nafikiri so baada ya hapo sasa mapokezi ya Sare Sare ilikuwaje?
Mapokezi ya Sare Sare ni makubwa, nadhani watu waliona mpaka imefika on trending namba, ilikuwa namba 25 nadhani. Unajua sasa hivi kuna kitu kimoja, nyimbo inahit, inatolewa, inahit, inapigwa mitaani, inapigwa nini, lakini kuna watu wengine wanaangalia attention ya Instagram. Lakini nyimbo kumbe zimehit.
Na nyimbo nyimbo zinakuwa zimeenda sana.
Umeona bwana, na imekuwa kubwa. Imeenda sana. Unaona sasa hivi brother kama kawaida anapiga kazi zake, anapiga michongo yake, kama sasa hivi kwa ubalozi wa KFC. Yote hii imetokana na matunda ambayo ya ngoma ambayo tumefanyaje?
Yeah, sure,
Tumeitoa ile, au sio? Na mimi nakutana nao sana kwenye mabaa inapigwa. Japokuwa na nita-arrange mimi pia project nyingine ambayo nitaiarrange mimi kabisa mwenyewe.
Wewe na Msami.
Na brother Msami tutafanya.
Wow, that's nice.
Pia nita-arrange ngoma na brother Makomando.
Ah, hiyo hapo sasa itakuwa mmewapa wale wapenzi wenu wa dance kile mtu alikuwa anakitaka, sababu walikuwa na wish kuwaona pamoja.
Tutafanya, yes, Yes, yani hiyo nita-arrange mimi kwa sababu hizi zote Yes, hizi zote tulizozitoa wamearrange wao. Kwa mimi ilibidi tu ni accept, lakini kuna ambazo sasa nita-arrange mimi.
Sawa.
Okay.
Mtazamaji wa Showcase, nataka tukapate mapumziko, lakini wakati tunakwenda kupata mapumziko, tunakwenda kutazama kwanza wimbo wa Chino Wanaman unaitwa Coco, alafu tutakaporejea tunaendelea sehemu yetu ya pili. Hii hapa inaitwa Showcase. Mimi naitwa Timothy Chelula KTC aka mtoto wa Mlali Kongwa.
Yes, naitwa Irene Lawrence Saul, unaweza kuniita IK the host. Baki hapo. Ah no, leo ni IK Wanaman.